Kasongo aliona wivu ya kwamba RiggyG ametengeneza kahawa, watu yake wa nyumbani watajirike, akanitoa kwa ofisi ndiyo mkuu ya maskini. Mimi nikiwa ofisi nilisukuma Kasongo, akaenda akalipa madeni ya wakulima ya miwa bilioni 118. Nikamwambia Kasongo, vile umelipia wakulima ya miwa deni na ni sawa, kwa sababu ni Wakenya, ni wakulima. Nataka pia tutafute pesa tulipie wakulima wa kahawa madeni yao, si ndio? Mimi nikasukuma Kasongo, nikaweka kwa budget shilingi bilioni 7 ya kulipia nyinyi yote madeni yenu. Kasongo akaona kwa sababu hataki wakulima wa kahawa wasaidike, akatumia Gechimo akanifukuza kwa ofisi. Hiyo pesa akatoa akapeleka kwao. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo, nimekusikia juzi ukienda kwa Wajaluo kuongea mambo ya kahawa, kudanganya Wajaluo ati mimi ndio niliharibu kahawa. Kasongo, wewe ndio uliharibu kahawa, ukashikana na makatel, ukasambaratisha mabadiliko kwa sekta ya kahawa, ukashikana na makatel, ukaharibu kahawa yetu. Ile shilingi bilioni 7 niliweka kusaidia wakulima ya kahawa, ukachukua ukaiba hizo pesa. Mimi nataka nikuambie Kasongo, mambo ya kahawa hapana ongea kwa Wajaluo. Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja Karumande hapa uongea mambo ya kahawa, ndio tuonane na wewe.